Vipi? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa barabara na murwa ya wewe kupata habari, lakini pia kujulisha matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya habari kubwa kabisa iliyosumbua na inayoendelea kusumbua vichwa vya habari nchini Tanzania kwenye ulimwengu wa burudani ni sakata la Zuchu kukataa kabisa unyonge, kukataa kabisa kuonewa na kufanya maamuzi ambayo wengi hawakuyatarajia. Unajua kuna muda ama kuna kipindi ambacho mtu anaweza kukuchukulia poa, lakini wewe ukaamua kujitofautisha na kufanya jambo la tofauti kabisa kutokana na namna ambavyo unaamini kwa kile ambacho umekuwa ukikifanya. Sasa Zuchu na yeye ameona la, sasa watu walinichukulia poa kwa muda mrefu, ameamua kukiwasha na kutengeneza taharuki kubwa sana katika mitandao ya kijamii kutokana na maamuzi ambayo ameyafanya. Tunajua kabisa kwamba katika malkia ambaye anaitangaza vizuri Tanzania kimataifa kwenye upande wa muziki, basi Zuchu huwezi kumwacha, maana huwezi kuacha kabisa kumtaja. Lakini katika kipindi hiki cha miaka kadhaa ambayo amekuwa signed WCB, ameonyesha kwa ukubwa kabisa namna ambavyo uwezo wake ulivyo, nguvu alionayo kwenye jamii ya ushawishi, lakini pia uwezo wake kimuziki. Sasa kumekuwa na trend tofauti tofauti za mitandao ya kijamii na baadhi ya media, lakini kwa kiwango kikubwa, kwa mujibu wa imani yake na yale ambayo yeye amekuwa akiyaona, anaamini kwamba Wasafi Media, hasa Wasafi FM, ndio radio ama ndio watu ambao wamekuwa wakimdidimiza na kumkandamiza vibaya mno. Alifunguka wazi na kuonyesha dhahiri kabisa aina ya maamuzi ambayo ameamua kuyafanya, ikiwemo kuwaburuza mahakamani Wasafi FM. Na moja kati ya kitu ambacho alikizungumza kwamba haamini kama imeshafika wakati ambao walezi wake anaenda kusimama nao mahakamani, kwa sababu ni kama wameshazoea kumdhalilisha na kumfedhehesha katika mitandao ya kijamii. Sasa mtu ambaye alikuwa anasubiriwa kuzungumza chochote na lolote amekuwa ni Diamond Platnumz. Ni muda ambao kiukweli wengi wao walikuwa wanatarajia ama wanasubiri atazungumza nini Diamond Platnumz. Sasa maamuzi ambayo yalikuwa yanasubiriwa kwa mkurugenzi ni haya ambayo ameyafanya sasa. Ikumbukwe Juma Lokole kwa sababu alikuwa anahusika kwenye ugomvi huu. Juma Lokole kwa sababu kwa namna moja ama nyingine alichangia uwepo wa Zuchu kupanic ama nafasi ya Zuchu kupanic. Vivyo hivyo ni kitu ambacho kimemfanya mpaka sasa Juma Lokole kutangaza kwamba ata step down, ataacha kidogo kufanya utangazaji, huku kauli ya Simba ikisubiriwa. Sasa maamuzi ambayo ameyafanya Simba la Masimba Dangote, Diamond Platnumz Nasib Abdul, mkurugenzi wa Wasafi FM, Wasafi TV pamoja na Wasafi Classic Baby kwa maana ya WCB, ni kumfuta Zuchu katika orodha ya watu ambao anawafuata kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ikumbukwe kipindi cha hivi karibuni baada ya hili kujitokeza, Zuchu aliamua kumuondoa kabisa Diamond Platnumz kwenye orodha ya watu ambao wanawafuata kwenye mtandao wa Instagram kwa maana ya followers. Alimuondoa Diamond Platnumz. Ukisearch jina la Diamond kwenye ukurasa wa Zuchu ilikuwa inaonyesha kabisa hajamfollow mtu huyo, lakini Diamond bado aliendelea kumfuata Zuchu, isipokuwa leo hii mapema kabisa amefanya maamuzi ambayo wengi hawakuyatarajia. Diamond Platnumz amemunfollow Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa saizi hakuna anayemfollow mwenzie mpaka sasa, hakuna ambaye anamfuata mwenzie kwenye ukurasa wa Instagram. Ni maamuzi ambayo wengi hawakuyatarajia na maamuzi ambayo wengi wamesema ni magumu, kwa sababu kufikia hatua hii inaonyesha kwamba kuna ugumu wa wao kwenda pamoja tena, kuna ugumu wa wao kushirikiana pamoja tena kwenye safari yao, na ni dhahiri kabisa kwamba kuna uwezekano hawa watu wasiwe pamoja tena, ingawa tunafahamu na tunajua vyema kabisa kwamba hawa watu wamekuwa wakishirikiana kwa muda mrefu na wamekuwa wakitumia aina ya kiki hizi kwa ajili ya kupenyeza mambo yao. Ndio maana hata sasa baada ya kuona Diamond Platnumz amezinguana na Zuchu ama Zuchu amezinguana na Wasafi, drama imekuwa kubwa. Ni kipindi hicho hicho ama ni muda huo huo ambao Zuchu na album yake inaendelea kufanya vizuri kabisa, lakini pia Diamond Platnumz mwenyewe pia ana project yake ambao tunafahamu kwamba Young African Famous, Young and Famous sijui Africans ile moja kati ya reality show inayorushwa Netflix tayari imeshatoka na ni sehemu ya promo ambayo amekuwa akiifanya mara kwa mara, huku akisisitiza watu wasichukulie vitu personal, wasichukulie vitu kiubinafsi na wasimaanishe sana wanachokiona kule, kwa sababu yale ni maigizo na ni sehemu ya wao kuonyesha talanta zao nje ya muziki, na ni sehemu ambayo ni maigizo kama yalivyokuwa maigizo ya watu wengine. Si kitu kidogo ambacho wamekifanya Diamond Platnumz kwenye hiyo season 3 ama msimu wa tatu. Ameonyesha mambo mengi makubwa na lakini kitu ambacho kimechukua vichwa vya habari sana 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 ni kukana kwamba hana mpenzi popote. Kwa lugha nyepesi, hana mahusiano ya kimapenzi na mtu awaye yeyote, na ni issue ambayo imeshikiliwa bendera sana na Juma Lokole, kwa sababu tunafahamu Juma Lokole na Zuchu wapo kwenye ugomvi mzito sana ambao kiukweli inaonyesha dhahiri kabisa hawaelewani. Na moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanakihusisha ama wanakigusia ni kwamba Juma Lokole tunajua ni kwamba tayari yupo karibu sana na familia ya Diamond Platnumz, lakini pia familia ya Diamond Platnumz inahusishwa na kutompenda ama kutopendelea sana kuwa na Zuchu kwenye familia yao, huku akiamini kwamba amefuata fame na anatumia ile nafasi ambayo Nasibu amekuwa nayo ili kujinufaisha yeye binafsi. Wakati huo huo upande wa Zuchu akisema yeye hanufaiki wala hategemei kunufaika na mtu awaye yeyote katika namna yoyote na kwa jinsi yoyote ile, isipokuwa anampenda Diamond Platnumz na anaamini kuishi naye kama mwanamume wa ndoto zake. So ni wazi sasa, kwa sababu hata Zuchu mwenyewe alizungumza kwamba wale wanaotamani wawe na Diamond Platnumz, kama wanaamini yeye kung'ang'ania kwa Diamond Platnumz kunampa faida iwa yoyote ile, basi wawaambie hao pia wakang'ang'anie na wajaribu kuishi maisha ambayo wao wanaamini. Mbaya zaidi, Zuchu ameenda mbali na kusema kwamba wamwambie Diamond Platnumz amuache, waone kama anaweza kumfuata na mabomu sehemu yoyote ile akimbembeleza kuwa naye, kwa sababu imefikia hatua sasa kila mmoja anatakiwa kufanya maamuzi na anatakiwa kuishi vile anavyoamini yeye. Huku Diamond Platnumz amefanya maamuzi magumu pia kumunfollow Zuchu, lakini kitu ambacho wengine wanakisubiri ni kwamba wanasubiri kuona je, ni ile tunasema ni maamuzi gani ya kiutawala ama ni sheria gani ya kiutawala ambayo Juma Lokole atachukuliwa ama atawajibishwa kwa namna ipi, ili sasa kuwepo na ule mzani ambao umebalance kwa namna ya hiyo. So ni wazi kabisa kwamba sasa hakuna yeyote ambaye anamfollow mwenzie, na ni wazi kwamba Diamond Platnumz na Zuchu kwa hiki tunachokiona kwenye mitandao hawako pamoja kwa sasa, lakini yaliyoko ndani na yanayoendelea ni siri yao wao wenyewe, kwa sababu ndio wanaojua ni kitu gani wanachokitengeneza. So mpaka muda na wakati mwingine ambapo watatupa taarifa nyingine tofauti na hii, tutakujia hapa hapa kupitia Hatua TV. Instagram ni Hatua TV, Facebook page yetu ni Hatua TV. Tufuate huko, tutajadili na kuonyeshana ama kuelezana mambo mengi kabisa yanayohusiana na hili. Mpaka muda na wakati mwingine, ciao.